Kwa nini hamtaki kujenga vibanda vyenye ghorofa? Kwa nini mnapenda vibanda vya chini wakati kila mtu anataka hivi vibanda? Maanake hivi mnavyoviweka vya chini mtagawana wenyewe tu watu wa halmashauri. Alafu mtatuletea matakukuru hapa, mtatuletea nini? Yaani kwa nini hamtaki kuweka hata floor moja? Yaani ili tuweze kuwa tunapunguza hiyo demand watu wengi zaidi. Kwa sababu tuleta kwa sababu gani? Kwa nini kila sehemu mnaenda mnaweka vibanda vya chini? Mnakaa pale ofisini mnahangaika na mafaili pia hata kujenga. Kwa sababu mnaisha kugawana wenyewe. Kwa sababu hata huko stendi ndogo tunapambana ni kwa sababu ya watu wa halmashauri. Mnahusika mule sana. Yaani kikiwewe chote hiki tunachopambana nacho kwa sababu mule kuna mikono yenu mingi. Sasa tukipata opportunity tufanye vitu modern vyenye kuleta mahitaji ya watu wengi. Lakini sasa tunapata eneo, tunakuja kuweka ile matreni yenu mabanda hasara yale. Siku mbili tu tunaanza kuonekana mahitaji ni makubwa kuliko na vibanda vijengwe mpaka huko. Yaani fence ile ya vibao na muweke hata floor moja na balcony kubwa ya chini na hiyo kote mpaka kule nyuma. Katikati ndio ile stendi. Lakini stendi yenyewe iwe ya kisasa. Yaani vyoo visikae upande mmoja, kuwe na vyoo vingine upande. Ndio maana vinakuwa vinachakaa haraka. Kwa sababu ikishakuwa sehemu moja wanaenda maelfu ya watu, baada ya muda mfupi vinachakaa. Sawa baba. Kwa hiyo choleni mingine. Hapa kuingilia na matenki ya maji yawepo. Hii ni nini sasa? Na parking. Zinaingia basi ngapi? Sasa hapa kuna madaladala zaidi ya 2000. Sasa unaweka parking ya gari 200 ili iweje? Lakini haiwezi kuwa kama una daladala zaidi ya 2000 ikawa zinaingia na kutoka 200. Lazima capacity iwe kama ya 500. Tuko hivi. Na hii ni nini? Lakini katikati ya hizi base utengeneze corridor za kupanda miti. Hatuwezi kuwa kama jangwani hapa. Yaani tumepiga paving tu, hakuna miti katikati. Lazima tuweke miti mikubwa yenye kivuli na ndio sehemu waiting area zile zikae. Na huku pembeni yani kuwa na sehemu kupanda miti. Na hii ni nini? Ya nini? Hapa sisi tumekuja kufanya mambo kwa maslahi mapana ya Wanaarusha. Sio maslahi ya Mongella wala sio ya diwani wala ya mkurugenzi wala ya nani wala ya nani. Kwa maslahi mapana ya Wanaarusha. Kwa kila jambo, ndio maana nasema hata hapa tunavyojenga tutizame mahitaji ya Wanaarusha. Je, mahitaji ya Wanaarusha ni kwa ajili ya mkuu wa mkoa tu? Tusikae tunafanya vitu kwa kutizama eti sura ya mkuu wa mkoa. Leo mimi nipo, kesho sipo. Lakini hizi facility zitaendelea kwa kizazi na kizazi. Hatujengi nchi kwa kumtizama mtu. Yaani nchi inajengwa kwa maslahi ya wananchi. Sisi tuliopo leo tufanye mambo ambayo na vizazi vingine vitakuja kusema angalau kulikuwa na watu wana akili. Babu zetu hawa, wazazi wetu walikuwa na akili. Tusijizimishe data. Hii. Wako unajua hapa mjini kuna utaratibu wa watu kujizimisha data, kujitoa ufahamu. Sasa sisi watu wengine hatuko kwenye hiyo miemko. Yaani tunakula mshahara, tunalipwa, tunaheshimika kwa maslahi ya Wanaarusha. Yaani jamii nzima inajua inataka nini. Lakini kati yetu kuna watu tumeamua hatutaki kupambana na maslahi ya jamii, tunataka kupambana na maslahi binafsi. Sasa tunapojengea hii stendi hakuna yani makosa yaliyofanyika huko nyuma ambayo leo kwenye baadhi ya maeneo yanatugharimu, tusiyarudie, kwa sababu yanaingiza gharama hata kwa serikali. Na mjue fedha ya serikali ni fedha ya wananchi.
Kwa hiyo gharama sisi wenye dhamana ndio tu, watu wanatuita serikali, lakini serikali ni wananchi. Kwa hiyo kinachopotea ni cha wananchi. Sawa jamani?
Sawa.
Kwa hiyo mchoro naomba natoa siku mbili. Leo tarehe 20 na ngapi?
21.
21. Kesho kutwa tukae asubuhi ofisini kwangu. Njooni saa 4 tujadili mchoro mpya.
Sawa sawa. Na tenda tunafungua kesho.
Sawa.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 0.